Taarifa za kuzushiwa vifo kwa wasanii na watu mbalimbali si jambo geni, imekuwa ikifanyika sana. Tumeona mastaa mbalimbali wakizushiwa vifo na vitu kama hivyo. Sasa hii pia imemkuta Muna Love ambaye pia amezushiwa kifo, na hii ilipostiwa kwenye channel huko YouTube ambayo imeandika machozi yatakutoka, mrembo na mwigizaji Muna Love afariki akiwa Uturuki, apumzike kwa amani. Afu hapo ameweka RIP, inamuonyesha WEMA SEPETU akiwa analia sana hapa kwenye cover ama thumbnail ya habari hii. Sasa Muna Love amechukua hii story ama hii picha na kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu kwenye caption kwa uchungu ameandika, mimi sitakufa bali nitaishi ili kutangaza ukuu wa Bwana. Nikimaliza kazi basi nitaenda kupumzika, ila kwa sasa bado nipo sana na nitakufa nikiwa mzee sana. Na nyie mnaoniombea hili, Mungu awabariki na kuwapa maisha marefu. Nimetumiwa sasa hivi, nimebaki sina la kuwaambia, ila Mungu atashughulika na ninyi. Alafu akaweka na vimoji vya kushukuru na kulia. Akamaliza na kusema, hata kama unipendi ndio uniue nikiwa hai, hizo YouTube ni sehemu za kuumiza wenzenu, akauliza hapa. Kwa hiyo anasema baada ya kutumiwa hii ana la kuambia, ila Mungu atashughulika nao. Nimeona hapa watu kibao wamekuja ku comment kwa kile ambacho Muna Love ameandika hapa. Nimeona Malkia Karina ameandika so sad, lakini pia WEMA SEPETU amekuja na kusema isee, na mimi ndio nitalia mpaka nichanganyikiwe. Mungu akuweke baby, kwa sababu pia kwenye thumbnail WEMA SEPETU hapa anaonyeshwa akiwa analia kwelikweli. Alafu pia ukiacha hii, ipo pia YouTube nyingine ambayo imeandika taarifa ya kifo ya Muna Love, ambao hawa wameandika maskini Muna Love, breaking news, tumpokea taarifa mbaya muda huu kuhusu Muna Love. Naona alafu kwenye picha hapa kama vile kuna msiba wa Muna Love. Kwa hiyo zipo YouTube mbili ambazo zimeandika habari ya kifo kuhusu Muna Love, ambaye yeye pia ameziona hizi taarifa na anasema zimemuumiza sana. Of course kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia ama kuchekelea ili jambo la kuzushiwa kifo wakati sio kweli. Ndio maana ameona kushare na watu huko Instagram waweze kuona ni kwa jinsi gani ameumia, lakini pia ukisoma ujumbe wake utaona ana uchungu mwingi kwa hiki ambacho amezushiwa. Na hapa mwisho anasema hata kama unipendi ndio uniue nikiwa hai, hizo YouTube ni sehemu za kuumiza wenzenu. Bila shaka utakuwa umeona hiki ambacho kinaendelea hapa baada ya Muna kuandika kitu kama hichi kwa uchungu mwingi zaidi, lakini pia kuzushiwa taarifa ya kifo. Niambie mtazamo wako katika hili ni nini, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.